Karibu kwa taarifa zetu. Tunaanza huko Lamu ambapo wanasiasa katika kaunti hiyo wametakiwa kukoma kuingiza siasa kwenye suala la changamoto za usalama zinazoshuhudiwa katika kaunti hiyo. Wanasiasa hao wametakiwa kuipa nafasi Wizara ya Usalama kufanya kazi yake na kuchunguza na kuwakabili wahalifu ili kukomesha mashambulizi yanayotokea mara kwa mara Lamu. Rahma Rashid anatueleza zaidi.
Mbalimbali kaunti ya Lamu, wakiwemo viongozi wanasiasa, viongozi wa kijamii wameweza kukongamana katika eneo la Mkunguni kisiwani Amu, wakikemea na kulaani vikali matamshi ambayo wameweza kuyatoa mwakilishi wa kina mama wa Lamu Monica Marubu katika bunge la kitaifa, ambapo aliweza kusema kwamba mashambulizi ya kigaidi ambayo yameendelea kushuhudiwa kaunti ya Lamu, mauaji yamekuwa tu yakilenga jamii moja. Kadhalika ameeleza masuala ya historia ama jambo la historia kwamba ni historia tu ya karne ya mwaka 2014, ilhali historia ya Lamu ilianza miaka 1000 iliyopita.
Hiyo Muthoni anaongea, hatujamuona, tulimuona once wakati watu walishinjwa, lakini hakukuchinjwa Mkikuyu. Asituchochee sisi, kulichinjwa kabila zote na kila mtu anaumia, eh? Kabila zote tuko kabila zote hapo. Sisi hatutaki mambo ya kuchochewa ati Wakikuyu. Hiyo tumekataa.
Amesahau yale majukumu yake aliyochaguliwa nayo kikatiba. Amefocus sana na mambo ya security na kuchochezi, na kulihali kuna serikali yenye inatupatia security na uchunguzi unafanywa na waziri. Tungepeana nafasi kwa serikali na waziri achunguze na aweze kutoa hayo majina.
Sisi kama watu wa Lamu tunajua walipokuja hapa watu wa Mpeketoni walikuwa 400 peke yake, sasa wako over 10,000. Ikiwa ni ethnic cleansing tungeifanya wakati huo ama ni leo wako wengi? Wenyeji indigenous wa Lamu title deed walizonazo ni 4,500. Na wale ambao ni migrants wamekuja Lamu wako na title deed 10,000. Nimefanya analysis, kama mtu hajui aende akachunguze land. We are the minority. We are the marginalized, but our voices will be heard nationally and internationally.
Kitu ambacho nataka kuambia ulimwengu na Kenya mzima na watu wote waelewe kuwa Lamu County ni yetu, na hii ametupa ni Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu hata mmoja ambaye ametupa hii Lamu County.
Kwa hivyo sisi mambo ambayo tunayajua hivi sasa ni serikali ya Mheshimiwa Ruto imekuja kutaka kutatua matatizo Lamu. Kuna watu mahasidi wameona kwamba Mswahili, Mbajuni, Mpokomo, Muorma na Mgiriama watapata faida. Sasa kupata faida lazima watie haya wanayoyatia sasa.
Wazungu wasema slavery is a state of mind. Kama yule Marubu asema sisi tuwachukulia wao maslave, then wao wanajishuku, kwa sababu kama ni jamii tunakaa sote kama jamii moja, na sisi tuko na ma MCA ambao ni jamii ya Wakikuyu, tunaishi kindugu.
Bibi Marubu, wewe si peke yako, kuna watu wa kutosa na kukweza njia ambayo kwamba haitoweza kukuregesha kisha.
Na ni kauli ambazo tumeweza tu kuzisikia wakiongozwa naye seneta mteule Shakila Abdalla, miongoni mwa viongozi mbalimbali. Cha msingi tu wamemtaka Monica Marubu kukoma kutoa matamshi ya uchochezi na chuki yanayolenga kuwagawanya jamii zote za Lamu ambazo zimeishi kwa karne kwa amani na usalama. Wameweza kuoana na kuingiliana. Vile vile wamemtaka Monica Marubu kuomba radhi wenyeji wa Lamu kutokana na kauli zake za kwanza alizoweza kuzitamka katika bunge la kitaifa tangu kuingia madarakani, la sivyo watakusanya sahihi kumuondoa madarakani. Rahma Rashid, Runinga Citizen, kaunti ya Lamu.